Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika mwendelezo wa darasa zetu nzuri kabisa, darasa tiba. Darasa hizi ni dawa. Yoyote mwenye kusikiliza hatomaliza isipokuwa atakuwa amepata kutibika, lakini amepata elimu, amepata kufahamu. Kwa hiyo wapo ambao watatoka maradhini na wapo ambao tutatoka ujingani. Na leo tutazungumza mahusiano ya mapenzi au ndoa wanayokuwa nayo baina ya watu wa kiruhani. Yawezekana ikawa mmoja ni mtu wa kiruhani, aidha mwanamume au mwanamke, lakini yawezekana ikawa wote ni watu wa kiruhani. Sasa ni muhimu kufahamu tabia za mwenza endapo tu atakuwa ni mwenza wa kiruhani. Na kama inavyofahamika, ukijua tabia ya kitu au tabia ya mtu, sifa yake, utapasa kuishi naye vizuri, na kama wa kumuogopa utamuogopa, ataogopwa, na kama wa kumwepuka utaepuka. Hauwezi kukiheshimu kwenda nacho sawa kile usichokijua. Kama tunavyofahamu, sekta ya mapenzi ni sekta muhimu sana katika maisha ya binadamu yoyote, awe anaishi mjini ama kijijini, awe dini nyingine au awe Muislamu. Mapenzi ni muhimu. Uwe shekhe, lazima mapenzi yanagusa sehemu fulani kwenye moyo wako, yanatachi. Uwe shekhe, uwe mchungaji, shemasi, uwe mume, mke, mdogo, mkubwa, lakini mapenzi yako na nafasi yake. Na mwanadamu ili kukamilika ule ubinadamu wake umebebwa na vitu vingi. Mwanadamu anahitaji kupata familia, watoto, at least kukamilisha ule ubinadamu wake anahitaji kupata mapenzi, anahitaji kupata kazi. Kwa hiyo haukamiliki ubinadamu wa mtu au utu wa mtu mpaka hivi vitu viunganikane unganikane ndo apatikane mtu, isipokuwa Allah peke yake. Ukisoma vitabu vya tauhidi, wanawazuoni wanasema wa qiyamuhu ta'ala binafsihi, na kusimama kwake Mungu ni kwa nafsi yake mwenyewe. Mungu amtegemei yoyote ili yeye apate kuitwa Mungu. Yani lau si tutaacha kumwabudia, kumsujudia na tukasema tukakubaliana dunia nzima hatumtambui, hatoacha kusimama kama Mungu, haitompunguzia kitu. Lakini lau mwanadamu tukasema wewe wanaume wote wakakukataa au wanawake wote wakakukataa, wasikupe kazi, tayari ubinadamu fulani umekutoka, utakuwa na mapungufu fulani. Mungu peke yake ndiyo kusimama kwake ni kunatokana na nafsi yake mwenyewe, lakini si watu. La ta'khudhu sinatu wala nawm, hapatwi na kusinzia wala kulala, hapatwi na usingizi wala kulala. Yeye ni mmoja. Yeye ni ukisoma sura ya Tauhidi, kul huwa Allahu ahad, basi sema yeye Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu mkusudiwa. Yoyote mwenye kunyoosha mikono juu, mwenye kusimulia akisema Mungu ndo anamkusudia huyo. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Lakini sisi tunafanana fanana, mimi na macho mawili na wewe unayo mawili, lakini Mungu hafanani na yoyote. Sasa tutaangalia baadhi ya tabia kama 8 ama 9 hivi ambazo wako nazo hawa watu wa kiruhani katika masala ya kimapenzi na mahusiano na ndoa. Sasa ujue namna ya kuendana nao kutokana na hizi tabia, ili upate kudumu nao, ili upate kuwafaidi, ili mpate kudumu kwenye ndoa yenu ama hayo mahusiano. Tabia ya kwanza, kanaa.
Mtu wa kiruhani, mwanamke au mwanamume, utakapokuwa naye kwenye mapenzi, anakuwa na tabia ya kukinai, hata kama kwa kitu ambacho kikawaida wengine ni ngumu kukinai, walau kalilu jidda, japokuwa ni kitu kidogo sana, yeye utaona analizika. Ni mtu ambaye hapendi makubwa, hapendi makubwa. Kwa hiyo jua kwa sasa, usije ukafikiria kwamba akikukataa si kwamba amekukataa kwa sababu wewe labda huna kitu. Inawezekana zikawa ziko sababu nyingine, lakini hiyo haichukuliwi kama ni sababu ya mwanamke wa kirohani kumwacha mwanaume au mwanaume wa kirohani kumwacha mwanamke kwa sababu hana chochote, kwa sababu wao nafsi zao zimeshibika, ni watu wa kupenda kukinai. Mtu ambaye anaweza akaacha mabilioni ya fedha kama tu inatokea sintofahamu, kumfikiriwa vibaya, anaweza akasema akaacha, wala hata haumii. Au magomvi kwenye familia, asikugombaniana mali, akasema aya, nimekuachieni. Hawezi kuja kuacha mali ambazo hata angegombania jamii isingemshangaa, kwa sababu ni za kwake, kwa sababu ana share, ana haki. Aje agombanie mali zako wewe, eti kwamba achukie kisa wewe hukumpa. Anayeweza bosi ataki kumlipa pesa zake, afanya kazi miaka mingi, akasamea akasema haya basi talipanaga mbele, mimi siwezi kubishana, siwezi kung'ang'ania kwa sababu sikuiba. Hawezi kuja kukuacha wewe eti kisa umpatie hizo hela zako. Kwa hiyo ni mtu wa kupenda kukinai kwa kitu kidogo sana. Kikubwa akukubali na mkubaliane. Lakini sifa nyingine ya pili ambayo hutaipata kwa hawa watu wa kiruhani, utawapata, Allah musta'an, ni watu ambao wanapenda faragha. Faragha. Jamani, unapokuwa mme wako ni mtu wa kiruhani, usitake ushinde naye asubuhi, mchana, jioni, umtie kwa pani. Pe muda, mwache peke yake chumbani. Au mke wako ni mtu wa kiruhani, usitake umkumbatie asubuhi, mchana, jioni, umtie kwa pani. Hapana, mpe muda, mpe faragha. Faragha ya kiruhani inabidi izidi kidogo. Ndio maana wengine wanakuwa na vyumba vyao special, anaweza akiingia kwenye kile chumba kakaa akatulia na simu yake, kakaa akitulia na udi wake na kitabu chake na wasafu yake na mswala wake, akitafakari baadhi ya mambo. Sasa wanapenda faragha. Sasa wengine wengi hawapendi kuwapa wapenzi wao faragha, wanapenda muda wowote wakae na hawa wapenzi wao, wakae na wake zao. Wanafikiria wakiwapa upenyo kidogo, labda wanakwenda kuwachiti au wanakwenda kuwasaliti au wanakwenda kuzungumza na wanawake wengine au na wanaume wengine. Mimi sifikirii mtu kama ana lake la kukusaliti kwamba ukimweka kwa pando atashindwa kukusaliti. Haiwezekani. Mpe faragha. Kuna muda anahitaji kupokea ilham kwa maruhani wake na walimu. Mpe faragha afikirie juu ya mambo, isiwe muda wote umemtia kwa pani. Lakini sifa nyingine ya tatu, yahitaji sana wewe mtu wa kirohani, mwanamume au mwanamke, unapotaka kumwagiza mume wako au kumwagiza mke wako kutumia hekima na akili kubwa, kwa sababu wengi hawapendi ile kutumwa ile. Kadha yaani kuwapa tu maelekezo, fanya hivi fanya hivi, ile wengi hawapendi. Kwa hiyo chukua sana, tumia hekima, na penye hekima utapata njia ya kumwambia kaleta hichi, kaleta hichi, kaleta hichi, kafanya hivi. Wafalme mara nyingi hauzi kwa watu matuma hivyo. Tumia njia, tumia mapenzi. Kwa hiyo wengi pia hawapendi kufanywa kama maboi. Lakini tabia ya nne inayowachukiza, tabia za chuki. Akigundua wewe unachukia kitu fulani, anaweza akajiharamishia. Akigundua wewe unamchukia mtu wa kirohani, basi habari yenu imeishia hapo. Yaani hapendi chuki, alafu hapendi kuonekana ni kero, akawa eti amekaa unamkela. Yaani au anakukela. Anajua mimi hapa hao wananichukia, hawanipendi. Mtu kama huyu anaweza akaondoka hata ajue anakoenda ni wapi. Hapendi zile chuki, kuchukiwa na mtu. Huwa anapenda awaache watu na amani, na kama kufeli, wafeli na yao. Sije kaonekana yeye ndio sababu ya kuwafelisha au ya kuwapoteza.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi chuki, havumilii chuki. Kiona pana chuki fulani hapendi. Kwa hata akigundua wewe unachukia ndugu zake, unachukia watu wake, hii itamuumiza, itamtachi sana, kwa sababu chuki ni kitu ambacho anakiepusha. Ni mtu ambaye anapenda kuweka hisia wazi. Ndio maana hapendi kuficha chuki, atakuwa bado mtu bana aondoke hapa asije amesema ukweli, kuliko akaja akaanza kumletea vimbwenga na mambo mengine kama hayo. Hiyo ni kitu kibaya sana. Lakini nanilia tabia nyingine, watu wa kiruhani hawapendi mtu mwenye tabia za uchoyo katika mahusiano na kuwa na kiuchoyo fulani, hawapendi, kwa sababu wao huwa wanatoa pasina kuzingatia hesabu kilichobakia ni kiasi gani. Wanadamu wengi wa kawaida huwa wanatoa huku wakizingatia nikitoa hichi nitabakiwa na kiasi gani, lakini yeye huwa anatoa, inawezekana katika kutoa huko asibakiwe hata na 100, lakini kikubwa ametoa. Hapendi mambo ya uchoyo uchoyo, akose yeye watu wengine wapate, akose yeye watu wengine mambo mengine yaende. Kuhusu nyinyi kitaeleweka mbele ya safari, mtamkaje inshallah, itajulikanika hapo hapo, lakini hili kwanza lipite. Hiyo ndio tabia yao. Lakini utaona tabia ya sita, wanakuwa na mabadiliko ya ghafla ya kihisia. Kuna mabadiliko ya ghafla. Kwa hiyo usije ukaja kuwakalili, unakalili huyu hisia zake ziko kiunoni, ghafla siku inaweza kahamia shingoni, wamkalili huyu hisia zake ziko. Kwa hiyo hata wewe mtu unapokuwa na mwanaume wa kirohani, penda kubadilika badilika. Kuwa kama unga wa ngano, leo mpika keki, kuwa na mambo mengi mengi. Unga wa ngano wapika vyapati, unga wa ngano wapika maamli, unga wa ngano wapika kadha wa kadha wa kadha. Usiwe tu umekalili kwamba huyu tu hisia zake ziko kifuani, ziweze kuja kuhamia mgongoni au utosini siku nyingine. Kuwa mbaini mbaini kila siku, utagundua ni mtu ambaye anabadilika. Na kama kuna kitu kingine ambacho mlikuwa mjui na waibia leo siri, na ukitaka uthibitisho nifuate inbox, nitakwambia. Uwe mwanaume lakini utakao nifuata uwe ni mwanaume. Hawa wanawake wa kirohani hawa huwa wanabadilika ladha. Mimi nakwambieni. Yaani ukioa mwanamke wa kirohani, mwanamke wa kiroho utapata ladha. Leo utapata ladha inanogea kama halua halua, kesho kama tende. Wanabadilika badilika ladha. Yaani wao automatically Allah kawaumba. Utaona wanabadilika, hawana ladha moja katika yale mambo ya tendo. Kwa hiyo mabadiliko ya ghafla ya hisia. Kwa hiyo ni watu ambao hisia zao zinabadilika. Anaweza akasema mimi napenda kila siku asubuhi unipikie labda chai, unichemshie chai yenye tangawizi nyingi. Alafu ghafla hisia zake zikabadilika, kwambia bora asubuhi napika pika kwa nini? Nani ale saizi asubuhi? Kwa hiyo wazoee ni watu ambao hisia zao zinabadilika ghafla, kwamba tutakwenda wote. Au inshallah utaanza nitakuandika kazi, huyu tunafanya kazi ofisi moja na alafu ghafla hisia zinabadilika, sitakuandika tena kazi. Yaani hivi akia Mungu anaweza akakutongoza saa hizi asubuhi, anakupenda kama nini sijui, kama kupita mama yake mzazi. Lakini ile tu kumzingua zingua, jioni inaweza kafika akupendi, hamna mtu akupendi kama wewe. Yaani anakuona kama ni kifo sijui, anakuona kama ni dudu gani. Yaani ni watu ambao hisia zao zinabadilika ghafla tu. Kwa hiyo wako hivyo. Kwa hiyo lakini tabia nyingine, wanakuwa na ndoto za kushtuka na kushtusha usiku. Ni ndoto za kushtuka, naota alafu anashtuka. Hii tabia ujue, usije ukajua labda anawanga au mchawi. Hiyo ni tabia ya kiruhani ambayo anaendelea nayo. Lakini kitu kingine utakuja kuona kwamba wanakuwa na umakini ambao uliopitiliza. Nikisema umakini, kila mtu, kila binadamu anakuwa makini, lakini hawa wa kirohani umakini uliopitiliza, anaweza kawa amechoka, lakini hamna kitu kitaendelea akiwa yeye amelala asikijue, atajua kila kitu kilichoendelea. Kuna mwingine hata ukijigeuza yeye ashashtuka. Yaani mwili wake una sense vibaya sana, hamna kitu utafanya yeye akiwa amelala asishtuke. Yaani yuko makini kiasi kwamba ana umakini ndani ya nyumba mpaka mtasema huyu sijui ni malaika. Mara achukue kikombe aweke vizuri, aangalie kama milango imefungwa ama haijafungwa, aangalie hivi. Yaani mtu makini, hata mkiwa mna drive kwenye gari atashuka angalie mlango mmefunga vizuri, wewe sogea hivi, kaa vizuri. Ni mtu ambaye anapenda kufikiria mambo mengi. Anapenda kufikiria, unajua Allahu Akbar. Anakuwa makini sana. Siku moja watu wanauliza, mbona unapiga piga mahesabu? Nimekaa siku moja nikapiga mahesabu pale ofisini, nikasema hivi hapa pana kisima. Nawaza hivi hivi, inawezekana siku kwenye hichi kisima akaja kuingia mtu tukashindwa namna kumtoa ama mtoto. Kwa hiyo nikanunue kamba. Nenda Kariakoo nunua kamba. Nikaja kufikiri kamba sasa mtoto akiingia kisimani tutaifunga wapi? Nikasema okay, tutafunga hapa. Nikafunga, nikatest kuingiza. Watu wananiangalia, nikaitoa, nikaiweka. Hata nimenunua kamba mbili, nikasema kamba moja ngoja iweke kwenye gari. Siku naweza nikaja nikakwama sehemu watu wakanivuta. Na yote yalitimia. Nishakwama sehemu, tukusaidie. Ikapatikana kamba ya kunitoa. Na siku nimekaa mtoto kazama kisimani nikaingia. Na ile kamba ikasaidia. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kuona sasa wanakuwa ni wana umakini uliopitiliza. Wana ule umakini ambao umepitiliza. Anaangalia baada ya hichi kupotea, backup plan ni ipi? Backup plan ni hii. Backup ni watu wenye mahesabu mazito. Anaweza kujua yule mwanamke amesema nitamuoa mwakani mwezi wa 5. Okay, mwezi wa 5, okay. Huyu mwanamke wa saizi ndaenda naye mpaka tarehe ngapi? Huyu, yani mtu mwenye mahesabu mazito kwenye mambo yake. Ukifuatilia huwezi kumuelewa nini anamaanisha. Kwa hiyo utaona ni wana umakini uliopitiliza. Ule umakini uliopitiliza moja kwa moja, na ni wana sense. Pua zao zina sense sana. Jitahidi dada yangu, unapokuwa na mwanaume wa kirohani, jitahidi kuwa msafi wa hali ya juu. Kuwa msafi wa hali ya juu si dhambi. Piga mswaki hata mara 7 kwa siku. Swaki vizuri, jisafishe. Ni usije ukaleta mazoea kwenye na mume wako wa kirohani. Ni wana sense, macho yao yana sense, akili zao zina sense na zinagundua. Akili zao zina sense na zinagundua sana. Sana sana. Mtu mmoja tumemwajiri sehemu moja hivi. Sasa leo nimelala mchana, usingizi kabisa. Nilipolala tu, sasa nimeona yule Allah musta'an. Nilipolala, unajua mimi nimemwajiri sijawahi kuongea naye hata siku moja. Hata wanaongea na watu wengine. Yaani hivi tu. Nimelala tu mchana, akili ikaniambia kushtuka tu. Lo ananiambia anasema, hebu muulize mdada kwa nini alitoa mimba? Sasa nikasema hatujazoeana. Ni mtu smart, ana akili, msomi, ana mambo yake. Hivi nitamuulizaje? Afu mazoea mpaka kumuuliza. Nikajikuta tu habari ya saizi vipi ofisini mambo yameendaje? Naomba nikuulize. Lakini hili swali nitakalokuuliza tafadhali naomba lisiwe no discussion, nijibu yes au no. Nikamuuliza vipi? Kwanza ulishia kutoa mimba? Akashtuka, umejuaje? Alafu nikasema no discussion. Hasa anabakia na maswali mengi kwamba nini hivi hivi. Kwa hiyo hawa wanakuwa wana umakini uliopitiliza na akili zao zina sense vitu vingi. Akili zao zinakuwa zina sense vitu vingi, zinagundua masalia mengi. Mdogo wangu ni kama mdogo wangu, lakini rafiki ameoa mwanamke. Lakini mwanamke anakuwa ana yani hivyo ameenda naye, lakini roho yangu tu ikanituma, alikuja hapa juzi. Ikanituma tu nikasema, shemeji sikiliza. Niko na hii pen. Pana vitu naangalia nataka nivisome mbele ya watu wote hapa. Unaniruhusu? Akaanza kutoa machozi analia, usiseme, usiseme. Usiseme kwa nini? Nasema mwenyewe, nasema mwenyewe. Tena mimi nimeropoka. Bwana mimi niko kudanganya, sijazaa lakini nimezaa mtoto nimemficha. Anatoa siri zake. Sasa mtaona watu wa kirohani wanakuwa akili zao zina sense, vitu vya ukweli hata ukimficha anajua. Kwa hiyo lazima uwe makini, usikae tu mapenzi yamezoeleka yale umemzoea sasa umekaa uwe msafi upo upo. Atakuacha na atafanya shughuli zake, na si lazima akwambie, kwa sababu kuna wengine wakiambiwa kwao shida. Na hata wewe mwanamume, jua majukumu yako. Kikubwa kwenye mapenzi ya watu wa kirohani, hakuna aibu kubwa kwa mtu wa kirohani kama kukumbusha majukumu yako, kama kumhudumia mwanamke, kumpa pesa. Pesa muhimu ya katika kila jambo, pesa muhimu. Majukumu yako mengine, hakikisha unatimiza majukumu yako yote pasi na kuombwa, pasi na kushurutishwa. Na wewe mwanamke, timiza majukumu yako yote kumtuliza mwanamume. Jua mwanaume anapitia situation gani, nini anahitaji kwa wakati huu, nini kipo.
Usikalie tu unafiki unafiki. Wanaume hawa wanawake wa mjini tunawaona humo mabarabarani, yaani wamekaa tu kihuni kihuni, mtu ukipita tu anataka hela zako tu hivi, hajazifanyia kazi, mtihani sana. Sasa utaona dalili nyingine wanakuwa na shida. Hii ni dalili ya nane. Dalili ya tisa, subhanallah, utaona wao watu wa kiruhani katika mapenzi hupata shida sana kuaddress upendo. Yaani swali gumu kulijibu kwamba kwa nini unanipenda, umenipendea nini, ni ngumu sana kwa wewe. Leo amekupenda, na wengi wao wana address kwa vitendo, yaani kwa address. Kwa hiyo sasa ukimtuhumu kwamba wewe unipende, atakwambia haya sawa, kwa sababu hana cha kujibu, kwa sababu yeye anajua nakupenda, na ili kuaddress hilo ni kumpa muda kukaa na wewe zaidi. Lakini ukisema kujibu hapo kwamba eti nakupenda kwa sababu urongo pia hawapendi, atazungumza urongo kwa sababu ni mapenzi, ni mahaba tu, huota kokote kama uyoga, yameota huyo kakupenda na kadhalika. Sasa utakuja kuona kwamba anapata shida sana kuaddress upendo. Yani atakapokupenda kuaddress kwamba mimi nakupenda kwa sababu hizi na zile, lakini ni watu ambao kitu kingine ambacho nataka mkijue nyinyi watu wa kiruhani, utakapoenda kupendana na mtu ukaingia kwenye ndoa, jua kuna kazi umepelekwa pale ukaifanya kwa ajili ya kumtengeneza yule mtu. Hata wewe mwanaume utakapopata nafasi ya kumwoa mtu, kuna kazi umepewa ya kumtengeneza yule mtu, naomba ukaifanye hiyo kazi. Usifikirie pale umekwenda kufanya mapenzi au pale umekwenda kuzaa watoto au kuzaana. Hapana, umekwenda kumsaidia yule mtu. Pengine kuna shida kwenye familia yao, ukanyooshe kiraa ipatikanike nini, adala, uadilifu, kiraman, ule ukarimu, usawa ukapatikanike. Au wewe mwanaume, pengine huyu ana shida fulani katika kizazi, kuna mapengo fulani huyu mwanamke inabidi ukayazibe kwa huyu mwanaume, aidha kwenye familia yake, kwenye mwili wake, au kwenye misha. Hilo litambue. Msifikirie ndoa za kirohani ni ndoa kwamba watu wanaoana wakafanya mapenzi wazae basi. Ndoa za kirohani zina majukumu ndani yake. Hili lieleweke, hili lifahamike kwamba ndoa za kirohani ni ndoa zenye majukumu. Kuna jukumu unakwenda kulifanya pale, na kama ulijui anza kulitafuta kuanzia leo na ulifanyie kazi. Upo nyonyo? Upo nyonyo? Hasa we mwanamke, jua kabisa kwamba mimi huyu bwana amenioa na mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na mwezi na wiki na siku na masaa. Nini nimekuja kufanya kwenye hii familia? Chunguza hii familia, wao hawana umoja. Tafuta njia ya kuwaweka pamoja wakawa kitu kimoya. Hii familia ni wachawi, walete kwenye mstari, walete kwenye tauhidi hawa washirikina, walete kwenye tauhidi hawa mafukara masikini. Angalia njia za kubadilisha hali zao. Hilo ndilo jukumu lako haswa, na jukumu liko wazi, si la kutafuta. Yaani ukitazama utajua hili haswa limenileta kwenye hii familia, limenileta kwenye huu ukoo. Na wewe mtoto wa kiume, mwanaume mwamba, jua kabisa umemwoa mtu, jukumu gani limenileta kwenye hii familia? Nyie jamani, kuna familia ni zina mambo ya ajabu. Kuna familia wana tabia ya uchoyo wa automatically tu wao, mpaka unasema hivi hao wakoje? Yaani wana tabia uchoyo uchoyo huko wazi tu. Kumbe nimekuja hapa kuwaambia wao wana tabia njema. Wape familia ni uchoyo wao huko wazi tu. Kuna familia mambo ya uchawi si mambo ya kuficha, wana address openly, yako wazi uchawi wao, ushirikina wao. Kuna wengine roho mbaya, chuki, uchokochoko, ule mambo ya chuki, chokochoko, uchokozi, uchokozi, kuna ndo tabia zao. Sasa wewe mwanaume jua nimekuja kufanya kazi gani kwenye, kwa nini Allah kanikutanisha na huyu mwanamke? Ana vimapungufu fulani ni vite. Kuna mwingine akupataga upendo wa mama yake, wewe mwanamke inabidi umfanye kama uwe kama mama, sasa umpatie mapenzi ya mama, umkumbatie. Na kuna mwingine akupataga mapenzi ya baba yake, wewe mwanaume umeingia kwenye hiyo ndoa ya kupasa umlee, uwe baba, uwe father, uwe daddy, umlee na uone vile wanaishi nini nini, pana pengo gani kwenye hii familia. Sasa sisi tutazifanya hizi ndoa za kirohani kama ndoa tu za kawaida hizi nyingine, kwamba watu wanaoana, wanalala asubuhi, wanagombana, wanafanyaje, ndio tulivyokuwa. Sasa tumeacha majukumu. Ukijua jukumu la kwenye familia lilokupeleka, hata kama imetokea kuachana, hamtoachana mpaka ukamilishe hilo jukumu.
Jukumu hili limekamilika, kwamba sina jukumu tena, na chokochoko zimeanza kwenye ndoa, inawezekana ndio mwisho mimi na huyu bwana, ndio mwisho mimi na huyu bibi. Hili liwaambae, liwakae, lakini kadhalika mkalifanyie kazi watu wa kiruhani. Anza kuchunguza kuanzia leo, nini kimenileta kwenye hii familia, kwenye ukoo? Kwa nini Mungu amenileta kwa pengine huyu wengine wangemshindwa? Mpitishe kwenye msasa, hata kesho ukimwacha, inawezekana hata la bibi akamuoa akawa kidogo ana tabia nzuri. Au huyo mwanamume nini, pitishe kwenye msasa, inawezekana kesho hata akapata mwanamke mwingine akamuonea huruma, akawa kidogo yupo kwenye mstari, anarekebishika tayari, yani anavumilika. Maana kuna watu wana tabia zisizovumilika ya akhi. Unaoa mwanamke tabia zake unasema ni hapa duniani niliyeweza ni mimi, mwingine asingeweza. Au mwanaume yuko kuoa usema hii ngoma naona mimi ndo naweza kuichapa, kuipiga na nikaielewa, mwingine haelewi kabisa. Wajipata mwanamke mwingine wasingefika hata hapo juu. Tuelewaneni ndugu zangu, na kadhalika tuweze kuyafanyia kazi haya kuanzia sasa. Asanteni sana, wajazakumullahu khaira, shukran.